Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Ikiwa ni shamra shamra za maadhimisho ya miaka 59 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar, Wilaya ya Kusini Unguja imefanya dua yenye lengo na dhumuni kuliombea taifa na viongozi waliotangulia mbele ya haki pamoja na walio hai. Akizungumza na waandishi wa habari mara baada ya kumalizika kwa dua hiyo, mkuu wa Wilaya ya Kusini Rajab Yusuf Mkasaba huko Chuo Kikuu Tunguu Suza amesema kuwa ni utamaduni kila ifikapo sherehe hizo ni kuweza kuadhimisha kwa kusoma dua na kuwaombea waasisi, viongozi pamoja na taifa kwa ujumla.
Kwanza huu ni utamaduni. Huu ni utamaduni kama ninavyojua, kama dua ni ibada. Dua ni ibada, wengine tumesoma katika vitabu vyetu ya Qur'ani pamoja na hadithi za Mtume zinatuambia hivyo, kama dua ni ibada, dua inaondosha majanga, na Mwenyezi Mungu anaomba, anaona fahari kama waja wake wakimuomba. Kwa hivyo tukaamua kufanya hivyo katika sherehe hizi. Kwa upande wetu wa mkoa tukaona ipo haja basi kukaa pamoja kuliombea taifa pamoja na kuwaombea wazee wetu wakiwemo waasisi wa muungano huu, lakini na viongozi wetu walikuwa kwa madarakani na wale ambao walitangulia mbele ya haki, ili Mwenyezi Mungu wale mbele ya haki basi aweke mahali pema peponi, lakini na wale ambao wanatuongoza awape nguvu, awape afya njema, subira, ili watuongoze zaidi, ili nchi yetu izidi kupata maendeleo.
Kwa upande wake mwenyekiti wa CCM wilaya ya Kusini ndugu Mgana Zide Hamisi, mchungaji kutoka Tunguu ndugu Joakim Pigapwa pamoja na sheha wa shehia ya Paje ndugu Muhammad Rajab Makame walikuwa na haya ya kusema juu ya maadhimisho ya miaka 59 ya Muungano.
Sherehe za Muungano mimi nimeona zimefikia kilele, zitafikia kilele katika hali ya furaha sana, kwa sababu Wazanzibari na Watanzania bara ni watu tuliokubaliana. Kwanza tuna asili moja tokea zamani, na baada ya vyama vyetu kugomboa nchi tukaona ni urahisi sisi ni majirani na watu tunaotoka sehemu moja kuungana kuzitekeleza sheria na kudumisha umoja na utulivu tukiwa na serikali mbili.
Sasa hivi taifa limefikisha miaka 59 ndani ya Muungano, ni jambo la kuweza kumshukuru Mungu. Lakini pia naweza kushukuru Mungu kwa sababu ameweza kutusaidia, kutupa amani, kutulinda na kututunza mpaka sasa hivi. Na naweza nikasema ya kwamba zoezi la kutaka kumalizia au kufikia kilele cha miaka 59 linaendelea vizuri. Leo tulikuwa kwenye dua ya kuweza kuomba kwa ajili ya taifa, kuwaombea viongozi wetu ambao walioko madarakani na kuendelea kuomba amani katika Tanzania.
Kwanza ni nashukuru Mungu kumudu kuona shughuli za kimuungano katika miaka 59. Miaka 59 ya muungano, tuna faida nyingi ambazo tushazipata sisi Wazanzibari, miongoni mwao elimu ya juu kwenye vikosi vya ulinzi, hata kwenye nafasi za bunge na mambo mengine, kuona kwamba shughuli zetu zinaenda vizuri. Pamoja na yote hayo, amani iliyokuwepo katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika miaka 59 imekuwa ni tunu ya taifa, kwa maana mataifa yote duniani yashaanza kugombana, yanakimbilia Tanzania kama ni kimbilio la amani.
Nikiripoti kutoka Tunguu, Zaituni Mbaraka, Zenj TV Online.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.